Lakini pia niko na dada yangu hapa Miriam Robert, lakini wengi zaidi tunamfahamu kwa jina la Karina. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mambo vipi?
Amen, amen. Salama kabisa.
Tuna bei zaidi kwenye Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Ndo la muhimu.
Toa Mungu.
Amen.
Labda ukipewa dakika mbili tatu uizungumzie siku hii ya leo, ni kwa namna ipi ambayo unaweza kuizungumzia?
Siku ya leo. Siku ya leo kwangu mimi kwanza ni siku maalum sana na ni siku special sana kwangu mimi yani. Kwa sababu ni siku ambayo mimi kama mmoja wa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wa chama cha waigizaji tunazindua rasmi. Tangu tumechaguliwa hatujazindua. Tumefanya kazi lakini tulikuwa tunafanya kazi ndani ya tuseme ile kazi ya kimya kimya bila kutambulika. Kwa hiyo mtu unapofanya uzinduzi ina maana kwamba umeruhusu sasa kutambulika zaidi. Umeruhusu kwamba wanachama wako na wale ambao sio wanachama watambue uwepo wako rasmi, ambao ndio leo ni siku ya uzinduzi wa chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni siku yetu hasa, kama mimi kwangu mimi nasema ni siku yangu. Ni siku yangu kwa kweli.
Na mwitikio umeuonaje?
Kwa haraka haraka, yani hilo swali mtangazaji wangu ukitizama tu kwa macho ya nje hivi ndani, achana ndani. Ukitizama tu kwa macho ya nje unaona mwitikio wake ukoje. Nikuulize wewe tu. Yaani sura yangu inaonyesha mwitikio sio mbaya. Mwitikio ni mzuri sana, ndio maana unaona nimejaa na tabasamu kwa sababu nje tu kumependeza, ndani nadhani watazamaji watakuwa na hamu ya kujua ndani kukoje. Ndani kumependeza zaidi ya nje. Kwa hiyo tunategemea kwamba siku yetu itafana zaidi ya hapa mwanzoni kulivyo.
Na tukizungumzia upande wa soko, unalionaje soko la filamu nchini Tanzania?
Soko kwa sasa liko vizuri, sio baya. Kwa sababu lingekuwa baya tusingekuwa tunaingia location kushoot saizi. Lingekuwa baya tusingefanya filamu, tusingefanya tamthilia. Soko kwa sasa ni zuri, isipokuwa tunachokihitaji liboreshwe, liweze kuwa zuri zaidi.
Watu wengi wanasema baadhi ya waigizaji wamekimbilia kufanya tamthilia na sio zile part 1 na part 2.
Wasisahau kwamba tumeanzia kwenye tamthilia, hatukuanza kwenye filamu. Tulianza na tamthilia, walianza kutufahamu kwa tamthilia, filamu zikaja baadaye. Kwa hiyo wanapotuona tu kwenye tamthilia tena ni mambo yale yale, ni mwendelezo wa uigizaji ule ule, hakuna kilichoharibika kabisa. Tulianza kwenye tamthilia, kwa hiyo wasishangae kusema kwamba tumetoka kwenye filamu turudi kwenye tamthilia. Hapana. Tulikuwa kwenye tamthilia, tukatoka tukaenda kwenye filamu. Kwa hiyo tumerudi tena kwenye tamthilia. Bado sio kwamba filamu hazipo, zinafanyika na zinaendelea kuwepo. Kwa hiyo tupo kote kote.
Umefanya kazi nyingi, moja ya tamthilia ambazo umezifanya na zikafanya vizuri ni tamthilia ya Uhuru. Ukipata dakika mbili tatu pia uongelee ile tamthilia, unaweza kuiongeleaje, lakini pia iko ina utofauti gani na kazi ambazo ushawahi kuzifanya nyuma?
Ile tamthilia kwangu ni the best. Kwa sababu ni tamthilia ambayo imenipa jina, ni tamthilia ambayo imenifanya nimeonyesha kile ambacho ninacho ndani yangu kwa muda mrefu na watu wamenielewa na watu wamenitambua. Kwangu mimi mpaka dakika hii inashikilia namba 1 katika kazi ambazo nishawahi kuzifanya kwenye tamthilia, kwa sababu kwa kazi ya tamthilia ambazo nimefanya hii ni tamthilia yangu ya 3, lakini ndio inashika the best number 1. Na ni tamthilia moja ambayo ilijaa maadili mengi sana ya Kitanzania. Ni tamthilia moja ambayo tulicheza uhalisia wa Mtanzania na ndio maana iliweza kushika mioyo ya Watanzania wengi.
Na tukirudi nyuma kidogo, kuna kazi yako mimi nilishai kuiona, ucheza kama ulikuwa ni mume wa ni mke wa Maufundi, ukaona mtesa sana alikuwa. Kuna sini moja hivi ulicheza ukiwa chumbani ukiwa na hivyo hivyo, sini fulani hivi nyeti sana. Wewe ni mtumishi wa Mungu na ile ilikuja, yani watu walikuchukulia.
Namshukuru Mungu kwa sababu ni moja ya karama, vipaji ambavyo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa yoyote anayeniona kwenye video, kwenye TV yake, yule anayemuona pale sio Miriam Robert. Anamuona kwa lile jina analolitazama kwa mkoa wakati ule pale. Yaani yule aliyekuwa anamuona pale alikuwa ni mke wa Mau, sio Miriam Robert. Ukija kwangu mimi Miriam Robert ndio hivyo, narudi kuambia kwamba namcha Mungu wangu, nikiwa kazini nafanya kazi yangu ninavyotakiwa. Kuna baadhi ya mipaka ya kazi ambayo siwezi kuifanya kwa sababu ya kilichomo ndani yangu, yani kwa sababu ya utumishi wangu ndani. Lakini kuna baadhi ya kazi ambayo kama ile ni kazi ambayo ni haina madhara. Kwa sababu inaweza ikaangaliwa hata na mtoto mwenye miaka 13, 12 wanatizama kwa sababu haina madhara. Ni sini ambayo ni nzuri, ndio maana naona hata imeweza kuchezeshwa kwenye station mbalimbali za TV kwa sababu haina madhara. Kwa hivyo kitu ambacho naona ambacho sitoweza kukifanya kwangu mimi, sini ambazo sitoweza kuzifanya ni sini ambazo naona ni sini zile ambazo kabisa zina madhara, ambazo hata kwa utamaduni wa Mtanzania haziruhusiwi. Ni sini ambazo kwangu mimi siwezi kuzifanya. Hata kama nitalipwa pesa kiasi gani, siwezi kuzifanya. Sini yoyote ambayo itadhalilisha utu wangu sitoweza kuifanya.
Na unaimba kwa?
Hapana, siimbi kwaya, but huwa naimba praise and worship.
Na huwa unakaa kwenye nani sauti ya ngapi ngapi kwenye praise? Au kule angalia sauti?
Praise and worship hainaga sauti ya ngapi ngapi.
Praise and worship ni sauti yako the way unavyoituni na wimbo wako unavyoenda vizuri, isipokuwa unapokuwa unaimba ndio mtu anajua huyu anaimba sauti fulani, kwa sababu praise and worship huwa zina sauti mbalimbali. Kuna kila wimbo unakuwa na sauti yake. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu nimebarikiwa. Kama unavyoisikia sauti yangu mimi inakuwa kidogo inabadilika sana. Alafu katika vitu ambavyo Mungu amenijalia ni vocal. Nina vocal.
Tupe kidogo tuone bwana. Kidogo kusikia.
Umesikia?
Wimbo wote ule ambao huwa mnaimba praise.
Wimbo ambao tunaimbaga praise sana sana. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, unatupenda, unatujali, umwema, wewe ni mwema.
Wimbo nani?
Huu wimbo ameimba Paul Clement.
Labda atajie siku moja utakuja kuja sasa kuimba kwaya au kuwa mwimbaji binafsi mtoto wa Mungu.
Kwenye akili yangu, kwenye future zangu hakipo kitu kama hicho, lakini kikitokea labda kitokee, lakini kwangu mimi kwamba si plani zangu hakipo. Wala kwamba eti nasema kwamba iko siku nitakuwa mwimbaji fulani au nitaifanya albamu yangu sio nini, hapana, haipo. Haipo. Labda itokee. Haipo. Japo huwa isha kwenye maisha yangu, nishaipita kwenye kwaya, nishapita kwenye nini hizo, lakini itokee. Lakini mimi kusema ndani ya moyo wangu haipo. Labda itatokea kama wanasema emergency. Ikitokea hivyo, maana mambo ya Mungu mengi inaweza ikatokea. Kwa hiyo kadri Mungu atakavyoniongoza ikitokea sawa.
Na mwimbaji ambaye wa gospel hapa anakuvutia sana?
Hapa Tanzania wako wengi sana. Gospel wako wengi, wengi. Yaani nikiwataja nitakuwa nabagua wale wengine.
Na mmoja tu.
Yaani wako wengi jamani, jamani gospel.
Japo ni Christina Shusho, naona unamposta na Christina.
Hapana, Christina namposti kwa sababu ya vitu anavyovifanya. Yaani mimi ukiangalia page yangu sana, nimemposti hapa kwa kitu alichonifurahisha nacho. Na bado kuna wasanii wengine pia nimewaposti kwenye page yangu wa gospel. Ni kitu ambacho mtu ananigusa nacho. Zinanigusa nyimbo nyingi. Nyingi sana. Hata hii nilitoka kuimba hapa ni nyimbo ambayo ukinipa dakika 2 kuendelea kuimba lazima machozi yatanitoka. Kwa maana hiyo wananigusa wengi. Lakini maajabu sasa, huu wimbo niliotoka kuimba kwenye peji yangu haupo. Wala yeye mwimbaji hayupo kwenye peji yangu. Lakini ni wimbo ambao ukinipa dakika 3 kuusikiliza ule wimbo, machozi yananitoka. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti kwamba naweza nikamtaja mtu ambaye hata ukimfuatilia kwenye peji yangu usimkute ukashangaa. Wananivutia wengi.
Lakini akija mtu labda anaumwa kichwa unaweza kumwombea kabisa akapona.
Kabisa. Maombi na kupona kwa mtu ni imani ya mtu. Hata mtoto mdogo ukimwamini kwamba huyu akiniwekea mkono nitapona, basi akikuwekea mkono unapona. Uponyaji wa mtu ni imani ya mtu. Yaani mimi naweza nikaamini kwamba wewe hapo ukiniambia Miriam ukiingia humu ndani unapata hela. Nikiamini kwamba wewe umesema nikiingia napata hela, kweli napata ile pesa kwa sababu ni imani. Yes.
Basi na ukapata hela ukiingia ndani.
Amen, naamini.
Okay, chochote cha kumalizia na watazamaji wa Madora TV lakini pia wote ambao wanamfuatilia Miriam.
Kitu cha kumalizia nawaambia kwamba wote wanaonifuatilia na washauri sana na nawasihi sana wazingatie kuwa na hofu ya Mungu ndani yao, wamche Mungu sana kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Ukimcha Mungu na ukamfuatilia Mungu, anakuepusha hata vile vitu ambavyo ulikuwa huvijui kama viko kwenye maisha yako, yeye anavitoa. Uwezi, yani hata mabaya yanayokufuata wewe bila kujua Mungu ameshayaepusha kwa sababu unamcha Mungu na hofu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo hata kitu kibaya kinapotaka kutendeka kwako, lazima Mungu atakuinulia watu wa pembeni ambao hawakujui wakakusimamia. Kwa hiyo wanaompenda Miriam na wasi wampende na Mungu pia.
Unatuacha na neno gani la kwenye Biblia?
Neno la kwenye Biblia nawaambia tu mkasome Zaburi 23 ambayo kila mtu anaijua hiyo, Bwana ni mchungaji wangu. Hiyo yani ukiiweka hiyo moyoni mwako popote unakotembea utakuwa unaamini kwamba niko na mchungaji wa maisha yangu. Kwa hiyo hutaogopa chochote na hutokuwa na wasiwasi wote kwa sababu utakuwa na confidence uliye naye ni mkuu zaidi ya wote. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza na kuendelea utawafaa zaidi.
Nashukuru sana.
Amen.